Nilikuwa nikimwomba Mungu kuna jambo anitendee, namshukuru Mungu amenitendea.
Weka makofi na vigelegele. Haleluya.
Shalom, shalom, mwana wa Mungu na mteule wa Baba yetu aliyo hai, aliyeketi mahali pa sifa na mahali pa siri na pa juu sana. Ni matumaini yangu ya kuwa u mzima wa heri wa afya, na kama afya yako haijatengamaa, Mungu aende akatengeneze afya na akakurejeshe kile ambacho adui ameiba. Naam, naitwa Uncle Jimmy, ni mtangazaji wa madhabahu hii ya Faith Free Church ilipo hapa Kibaha maili moja, kata ya Tangini, eneo la CRC, chini ya mkono wa baba yetu kiongozi Pastor Patrick Wilson. Inawezekana unapita kwenye magumu ambayo hata ukimwangalia jirani yako unaona kama ni adui yako. Kuna wakati unafuta machozi, lakini machozi yanatoka yenyewe. Ni kwa sababu ndani ya kilindi cha moyo wako kumegubikwa huzuni isiyo ya kawaida ambayo hakuna rafiki wala ndugu anayeweza kuizuia. Inawezekana ulikuwa na mali, ulikuwa na vitu vya thamani, lakini adui akakuibia vyote. Hauelewi utafanya nini na hauelewi utaanza wapi. Watoto wako walikuwa wanaelewa vizuri darasani, lakini kwa sasa wamekuwa kama mazezeta, hata unashindwa kuelewa hii hali imetokea wapi. Inawezekana ni kwenye biashara yako, biashara ilikuwa inaenda vizuri tu, lakini unajaribu kutafuta majibu lakini hupati. Wale wateja ambao walikuwa ni wateja wa muhimu sana katika uchumi wako ndio wamegeuka kuwa maadui zako. Ukipita mtaani wanakuzungumzia vibaya, wanakutema mate ama kudharau. Unajiuliza, wapi nimekosea? Wapi nimekosea? No, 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 haujakosea. Nataka nikwambie, mtu anayepita kwenye jaribu si kana kwamba ametenda dhambi au amefanya ubaya. Hapana, bali ni kusudi la Mungu ili azirishe ukuu wake kwa wanadamu na kwenye maisha yako. So fuatana na mtumishi wa Mungu komando aliyoteuliwa kwa ajili ya kukuchomoa kwenye magereza ya kila aina kwenye maisha yako, Pastor Patrick Wilson. Dakika.